Tena anachunga kondoo, bado analimisha misukule. Sasa wewe brother, mimi nashindwa hata, lakini kiongozi, basi mimi ngoja niwaache.
Naam ndugu yangu. Sawa ndugu yangu.
Brother, mimi ngoja niwahi tu muda.
Sasa na mimi nakuja
Naona kama vile mmenivuruga akilini. Mchungaji kulimisha misukule.
kabisa, mimi nimeona.
John.
Hayo yapo kijana.
Nimeona bwana mwenyekiti.
Naam.
Nilivyokuja ikiwa nimekimbia nikafika barabarani ile ya kuanza safari ya kuja nyumbani, nikakutana naye barabarani.
Naam. Ndio.
Akanitokea tena.
Naam.
Akaniambia kwamba ole wako toe siri yangu.
Naam.
Na mimi sasa nimeona kwamba siwezi kukaa kimya. Nikawa nije kuambia wewe kama mwenyekiti, wewe kama kiongozi wetu. Kwa bana ni hayo kwangu.
Sawa, we niseme tu kwamba ondoa wasiwasi kwa sababu taarifa za namna hiyo tayari nilikuwa nimeshazipokea, lakini vile vile matokeo yako ni mengi.
Sawa. Sawa.
Matukio yanayotokea katika mtaa wetu wa Bonito ni mengi sana.
Ndio kabisa.
Ina maana baada ya matukio hayo sisi kama serikali tumeshaweka mikakati, tunataka tuitishe mkutano mkuu wa mtaa.
Sawa.
Baada ya kuitisha mkutano, tuangalie hili swala tunalishughulikiaje, tuone namna gani jinsi ambavyo tunaweza tukamaliza, kwa sababu kabisa misiba ya ajabu ni mingi.
Sawa. Sawa.
Juzi juzi kuna mtu alikufa hapo jirani, hivi tena huku kuna msiba tena ulitokea.
Ndio.
Kwa hiyo kijana, ondoa wasiwasi, hayo tunaenda kuyafanyia kazi.
Mimi bana nilijawa na wasiwasi kwa sababu yeye aliniambia kwamba endapo ukitoa siri yangu nitakuja nikuue.
Wewe usijali, hivyo ni vitisho tu.
Sawa.
Mimi na imani hivyo ni vitisho, haitokuwa hivyo.
Basi nitashukuru sana kitu Basi poa.
Ondoa wasiwasi kijana, hamna shida, tuko pamoja sana, hamna shida.
Nashukuru kiongozi. Hamna noma.
Mwanangu, mbona nasikia kwenye mtaa wetu kuna mchawi kavamia, ni kweli? Nasikiaga hiyo au nyewe mnasikiaje mtaani? Mimi naisikiaga sana mwanangu. Tena mchawi mwenyewe mwanangu alikuwaga ni mchungaji, nasikia ni mchungaji.
Mchungaji gani huyu?
Yupo jamaa mmoja wanamtaga John.
Hata mwanangu hata mwenyewe niliwahi kumsikia mwanangu yule mchungaji eti mchawi sana mwanangu yule.
Ah, yule mshikaji ni mchawi sana mwanangu. Tena ni mchungaji mzuri, maana watu wanamwaminiaga pale kanisani mpaka waumini wanamkubali sana. Lakini huwezi amini mwanangu ashauaga sana watu. Mpaka juzi juzi mwanangu kuna dada pale mwanangu amemuua.
Kila siku anakufa kila siku. Serious. Kwa kweli yani. Jamaa amezidi sana.
Ah, mwanangu tena ndio hivyo. Mshikaji mwenyewe ndio huyo hapa. Ah, mwanangu vipi?
Mambo vipi?
Shwari.
Fresh kama kawaida.
Ah, mwanangu hela samani nikuulize mwanangu.
Sana.
Bila samahani.
Ndio. Unaona mwanangu, yaani mimi nishasikiaga sana mwanangu, wewe mchungaji wa mtaa wa saba kule. Tena mwanangu wewe mwenyewe ndio muumini wake. Vipi mwanangu, story yake tunaisikiaga mwanangu au unaijua vizuri tusimulie?
Kiukweli mwanangu, hiyo story wengi wanazizungumza lakini sio kweli kabisa.
Sio kweli.
Yule sio mshirikina.
Mwanangu vipi? Mbona mimi nishazisikiaga sana. Mwanangu ndio wale wale.
Mwanangu, ule ni uongo kabisa, sio kweli.
Mwanangu tuambie ukweli.
Serious.
Sio kweli kabisa mwanangu, sio kweli.
Tuambie ukweli mwanangu wewe. Au sio?
Hamna.
Hamna.
Hodi hodi kwa mtumishi. Hodi hodi mtumishi.
Tupo mtumishi.
Asante, habari mtumishi.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shikamoo.
Marahaba, tupo ndani.
Asante sana mtumishi, naona tusikae ndani tu tukae nje, maana jua hili unavyoliona kabisa kidogo jasho.
Ah. Ngoja nilete kiti tukae.
Asante sana.
Karibu tukae.
Asante sana, asante sana mtumishi. Naona mpo.
Tupo.
Asante sana, asante sana. Habari za siku mtumishi?
Salama kabisa. Tupo sana.
Asante sana. Ndiyo mchungaji, kazi ya Mungu inakwendaje huko kanisani?
Kazi ya Mungu Bwana iko vizuri na namshukuru Mungu kufika leo. Kuna mambo makuu Mungu ambayo ananitendea.
Amina sana, amina. Lakini mtumishi, kabla sijafika mbali katika maongezi yetu haya, kuna jambo moja lilikuwa limenileta mtumishi.
Jambo gani? Ongea, mimi nipo kwa ajili yenu. Kama kuna shida yoyote tu niambie.
Sasa mchungaji, jambo ambalo lilikuwa limenileta
Dogo limenitatanisha katika utumishi wetu. Lakini mchungaji, baada ya kuwa nimelifikiria nikaa kwenye pilikapilika za maisha huko, nikaona ni bora nifike kwako tukaliongee, nisikie ni kweli hilo jambo linalosemwa huko kwenye vikundi mitaani.
Maneno mtumishi, maneno gani sasa haya? Ni habari gani ambazo zimevuma huko mitaani? Maana sisi watumishi tuna mambo mengi.
Unajua mchungaji, ninapojaribu kupita katika hizi barabara za hapa kwetu au mtaa wote, nakutana makundi mengi kwa jinsia zote, yani wanakusema mchungaji, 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 mchungaji.
Yaani ndio maana, yaani sisi tuna mambo mengi. Ndiyo maana sisi wapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu kulingana na kazi ambayo tunaifanya. Tunaombea wagonjwa, tunaombea vipofu wanaona, viwete wanatembea.
Ndio, sawa.
Acha jina livume. Ndio maana watu wanaangalia kulingana na muujiza ambao Mungu anautenda.
Lakini story ambayo inaonekana kuvuma mchungaji sio hiyo. Inasemekana kwamba wewe ni mchawi.
Mchawi?
Mchawi kabisa.
Mtumishi, achana na hizo habari. Kumbuka na Yesu alipokuwa anaponya watu hawakupendezwa.
Ndio.
Kwa sababu wameona kazi nayoifanya. Ndio maana wananiongelea vibaya.
Ndio.
Kati ya mambo ambayo yameniumiza, hilo swala limeniumiza sana.
Ndio. Ndio.
Kwamba mimi ni mchawi.
Ndio.
Washindwe katika jina la Yesu.
Amen. Unajua mchungaji, Agano Jipya la Yesu Kristo imeeleza namna ambavyo watumishi au wachungaji, imeeleza namna ambavyo tunatakiwa tuwe barua inayosomeka mbele na wapi na nyuma.
Amina sana mtumishi.
Basi mtumishi, nakushukuru sana kwa namna ambavyo umenikarimu na kwa taarifa ambayo umenipatia na kwa majibu pia ambayo umenipatia. Tuendelee kumuomba Mungu, Mungu naye atatoa majibu.
Amina sana.
Basi mimi mtumishi, kidogo kuna shughuli nimeziacha huko, naona niondoke nikuache katika mikono ya Bwana.
Sawa mtumishi.
Asante sana.
Huyu jamaa yuko kweli.
Labda tumsubirie tukae pale kwanza, tumsubiri kidogo.
Au unasemaje?
Haya, haina shida, tumsubirie tu.
Ndio mchungaji. Sasa mchungaji.
Naam.
Una namba yake?
Namba yake ninayo, ngoja nimpigie nijaribu kuongea naye. Taxi.
Naam. Niambie.
Hapa tupo kwako lakini tujakukuta.
Oh, nipo mazingira hapa hapa nyumbani, sema tu nisubirini hapo nakuja kidogo, muda kidogo nitakuja tu.
Haya poa, haina shida, ufanye kuwahi.
Basi haina shida ndugu yangu.
Haya.
Mbona sasa nikawia
Labda tumsubirie yupo anakuja.
Maana huyu jamaa.
Bwana mchungaji, habari bwana.
Naam. Kwema bwana.
Karibuni.
Asante.
Mambo vipi Richard?
Kwema, fresh, kwema,
Hamna noma.
Hamna noma.
haina noma.
Karibuni bwana.
Asante.
Asante.
Bwana mchungaji, umenipigia simu, umeniambia kwamba mna mazungumzo na mimi.
Naam. Ni kweli.
Vipi? Hayo mazungumzo ni mazungumzo gani? Au ni story ya kawaida tu?
Story yenyewe sio ya kawaida sana kwa sababu ni story ambayo inazungumzia kuhusu kazi yetu. Tunaelewa kazi yetu.
Ndio.
Bwana, kwa taarifa nilionayo kuna watu ambao wanatufuatilia.
Ndio. Yaani wanatufuatilia kwa sababu ya kazi yetu tunayoifanya.
Sasa jana kuna sehemu fulani nimepita nikasikia Sendo wanaongea kwamba yule jamaa sijui mchungaji nasema kwamba ni mchawi.
Mchawi.
Sasa hizo ushasikia wewe au semaje wewe?
Mimi kuhusu hilo nilikuwa bado sijasikia, ila naweza nikawaambia msihofu. Ila tunaye mkubwa wetu ambaye ni mchungaji, ana kila kitu. Sisi pia Tuko vizuri
Ndio.
Ni kweli.
Ni kweli bwana, ni kweli.
kwa hali hii hapa, hatuwezi tukahofu chochote kile. Lakini mkuu, vipi hata yule kijana tuliyemchukua juzi imeshafahamika?
Na sasa kwa yule yule tu ndo habari zikasambaa.
Zikaanza kuvuma
Yule tulimchukua. Yule tuliyemula nyama yule.
Eh, yule yule.
Kwani mtamu yule unajua.
sana. Sasa mkuu,
Na
imebaki ni wewe kuitisha kikao muda wowote, saa yoyote, sisi tupo tayari mkuu.
Ni kweli haitishi kikao.
Au hata kama unaona leo inawezekana, unaweza ukaitisha, sisi tupo tayari mkuu wetu.
msihofu.
Ndio.
Kwa taarifa niko naifuatilia. Ikikaa sana nitashtua.
Kweli tunataka tuwashughulikie hao watu maana tunajiamini yetu. Au mnasemaje?
Yaani unafikiri
Na wao penyewe nitamgeuza kuwa kwa kondoo tu.
ni vizuri sana bana, kwa sababu hatuwezi tukashindwa na chochote kile.
Lakini mchungaji vipi?
Na
Kanisani vipi hawajachukia hivi?
bado naendelea pale, yaani ibada inaenda sawa, naendelea kupiga hela.
Ibada inaendelea vizuri.
Yaani nikikusanya sadaka mimi mwenyewe nakubali, nasema naam.
Napiga hela za mchongo hivi. Maombi ya mchongo.
Yaani kama kawaida. Yaani nikiweka tu mkono tu kwa mgonjwa, yaani nakuwa mzima.
Ndio anapona siku hiyo hiyo.
Haraka.
Bwana mchungaji, hivi hata mashemasi zako hawajajua kinachoendelea au kuhusu taarifa yako?
Na yaani bado kabisa, ila kuna mmoja alikuja mzee wa kanisa akaniambia kuna moja mbili tatu, nikamnawa.
Ndio.
Ni kweli bwana.
Akasema mimi au mambo siyafahamu wala siyajui. Nikampiga chini. Unajua kanisani wanavyoniamini waumini kama wote.
Sisi haina shida, tutasubiria taarifa kutoka kwako. Kama utahitaji kwamba leo leo inawezekana fresh, si tupo tayari.
Msiwe na papara, msipaparuke.
Sasa mkuu, juzi bana nilikuwa nimeenda kuwinda.
Ah.
Sasa kuna binadamu mmoja alinichezea chezea nikamgeuza kuku, ndio nilikuwa namshughulikia pale, ndio nilikuwa namchinja chinja pale.
Mzee, kumbe wewe ni noma.
Kumbe wewe ni noma, ila issue ni moja, mbona hujatushirikisha?
Sasa mbona hujatuambia
Mchungaji, naomba msamehe, sijawashirikisha, ndio sijawashirikisha, ila nimewakaribisha.
mchungaji?
Basi kama ni namna gani vipi, kama ni namna gani vipi tunaweza tukanani tukajumuika wote.
Leo nitakuja saa 8. Nakuja. Na siku sipati, unajua mchongo.
Kamenona. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Aisee.
Hai kwa hali hiyo hapo. Yaani hapo penyewe lazima, kwa sababu nimemisi sana na nimekumbuka sana.
Na mimi si basi hapa tukiendelea kukaa hapa tutakuwa tunapoteza muda.
Ndio. Ni kweli.
Tunaweza tukaenda.
Sikia ama kweli, mtoto kabisa huyu, lazima nimuoe, iwalo na liwe. Toto la Kongo hili au ni la Zanzibar? Lazima nimuoe. Ya kwanza nipashipashe, mimi naona hata masaa naenda. Nimepata katoto ka 2000, nyuma kamefungasha mafungu mawili, acha nape habari iliyojiri, kanapenda masikini so matajiri. Na imani itaenda tu. Meli ama kweli umetoka kwenye sari nyingine. Meli aisee. Nimepata katoto ka 2000, nyuma kamefungasha mafungu mawili, acha nape habari iliyojiri, napenda maskini so matajiri. Afu usingizi naona.
Kijana, kuanzia leo nakwambia kijana, mapenzi yako na dada yangu yaishi leo. Yaishi leo, leo, yaishi leo, leo, yaishi leo, leo, yaishi leo, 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 leo.
Mama! Hii nini? Ngoja kwanza nipigie Mary. Si mpango yao kunifanya mimi msukule mimi hawanijui. Ishashindikana mimi. Mimi nifanye misukule, ngoja nimpigie. Itakuwa sijafika Sumbawanga sasa. Shida mimi huyu namjua. Yaani hapokei. Pokea simu bwana. Okay. Halo? Mary. Upo nyumbani hapo? Sasa sikia, nipo hapa jirani kwenu hapa, chini ya mwembe hapa, njoo. Na shida na wewe. Mimi siwezi kufika hapo nyumbani, njoo bwana. Wewe mbona kwa mbishi? Mimi hapo nyumbani sifiki, njoo, nipo hapa chini ya mwembe hapa jirani. We njoo bwana, unazingua, njoo. Vitu vingine bana wanasumbua. Aje. Aje anambie ukweli. Aje tu ni mchana, nafikiri mimi naogopa vitu hapa.